Vijana ambao leo mmepokea barakoa, sanitizer, kwa ujumla tuseme vifaa mbalimbali vya kujikinga na korona ambavyo vimetolewa na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, mbunge wa jimbo la Karagwe. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana waziri wetu na mbunge wetu Innocent Bashungwa kwa jitihada na kazi nzuri aliyoifanya ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wa bodaboda ndani ya wilaya ya Karagwe wanapata barakoa zaidi ya 1000, lakini wanapata sanitizer. Hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Kwa kufanya hivyo anawaponya. Kwa kufanya hivyo anataka muendelee kuwa ndani ya wilaya ya Karagwe. Lakini kama haitoshi, vijana wetu wa Vikasa SACCOS nao wakaamua kuunganisha kwa Mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba leo mnakabidhiwa pikipiki hizi tayari kwa ajili ya kuendeleza uchumi wetu wa nchi yetu na hasa wa wilaya ya Karagwe. Hivyo basi, utakapokuwa unaendesha pikipiki hii, utakapokuwa unabeba abiria, uhakikishe kwamba barakoa yako umejifunga vizuri na abiria wako unamsanitize ili kuhakikisha kwamba wote mko salama. Kwa maneno haya, kwa kuwa pikipiki hizi ni za mkopo, niagize yafuatayo. Moja, hakikisheni mnazitunza kwa nguvu zote bodaboda hizi. Lakini kama hiyo haitoshi, kwa wale wote wanaodaiwa ndani ya wilaya ya Karagwe, kwa sababu bodaboda hizi sio zawadi, pikipiki hizi sio zawadi, ni za mkopo. Ni lazima muhakikishe mnalipa ili wenzenu waweze nao kukopa. Ukizichukua kama hurejeshi, unazuia nafasi ya mwingine kufanya nini? Kukopa. Sasa ili mwenzako aweze kukopa, wewe pia ni lazima uhakikishe unarejesha. Na kwa kuwa tayari tunayo list, tunayo orodha ya wanaodaiwa ambao wengine wamefikisha hata mwaka mmoja hawajarejesha, natoa siku 14 wawe wamelipa deni hilo lote. Baada ya hapo msako mkali utafuata ili kuhakikisha kwamba wanarejesha wote na wengine wapate nafasi ya kukopa kama nyinyi mlivyopata leo hii. Mungu awabariki sana, mkahakikishe mnatekeleza hilo la kurejesha ili watu wote wapate nafasi ya kukopa. Nawatakia kila laheri, kila ukitembea, kila ukipakia abiria, kila ukigeuka kushoto na kulia, ujue kuna korona na korona inaua. Msifanye masiara, hakikisheni mmevaa barakoa na hakikisheni maeneo yenu ya kupaki kuna ndoo ya kunawa mikono ili sote tuwe salama. Na watakieni kila laheri.
Naitwa Yahaya Kateme, ni mwenyekiti mwanzilishi wa SACCOS ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Karagwe. Leo tumetoa pikipiki 32 zenye thamani ya shilingi milioni 75 na barakoa na sanitizer yenye thamani ya shilingi milioni 2,200,000. Na huu ni mwendelezo wa kuendelea kuwasaidia vijana kujikomboa kiuchumi. Toka tumeanza SACCOS yetu ya vijana wa CCM imeshatoa pikipiki kwa vijana 1050 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.7.